Hey my people, here is presenter Jay. Kwanza kabla niendelee, kabla huja subscribe on our YouTube channel, please subscribe. JEY LAX KE. Let's continue. Nimekuja kufuatilia na nimechunguza vizuri, nikaona kwamba kile kitu ambacho inatuponza kama Wakenya ni siasa ya chwani chwani. Ni hii siasa ya chwani chwani ndio inaponza Wakenya wengi, inaponza Wakenya. Inafaa kwanza mkevi mjiulize, muangalie kuna zile some places ambao hawakuchagua viongozi because of chwani chwani. Walichagua kiongozi kwa sababu ya manifestos ambayo ako nayo. Na muangalie nyinyi ambao mlichagua kiongozi kwa ajili ya chwani chwani. Hii inaongelea zile viti MCA, MP, governor, senator, women rep, hao ndio naongelea. Wachana kwanza president. Siasa ya chwani chwani ndio siasa ambayo imeendelea kuturudisha chini sana, kwa sababu mnasema kwamba pasipo kitu hatuwezi pea huyu kiongozi kura. Hamuna habari kwamba huyu kiongozi baada ya kumpatia kura, kama aliwapea hizi chwani chwani, lazima ataenda kwanza arudishe pesa zake na arudishe za campaign the next year, so that hata hiyo next year mkimwangusha, baada itakuwa alirudisha pesa zake, na hizo pesa ambazo mmemwangusha ametoka pesa zenu. Iwapo tutaacha kuangalia chwani chwani na tuangalie viongozi ambao wako na a good manifesto, viongozi ambao wako na a good mission and a good vision, I'm sure tutaweza kuenda far as a country. I'm sure tutaweza kuenda mbali as the country. Lakini wapo tutakaa tukisema kwamba lazima utupe za macho, lazima tuangalie za macho, lazima tuangalie mfuko, tutaendelea tu kulia siku nenda siku rudi. Nadhani nafaa tufunguke macho, tufungue akili na tuone ni mbinu gani tutatumia kuwachagua viongozi. Tusichague viongozi kwa ajili ya hela. Tusichague viongozi kwa ajili ya mfuko. Tusichague viongozi kwa ajili ya Benz. Kumbuka wanakaa kubeg, wakienda wanatuacha tukiwa mabega. Tutabaki kubeg every day, tutabaki kwa beg watufanye vitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuja wakatupea pesa ndio tukawapatia kura. Lakini wapo mtu atapata kura bila kutupatia pesa, huyu mtu akienda atakuwa anajikumbusha, hao watu walinipea kura bila mimi kuwapea pesa. So I have a task to fulfill their grievances. I have a task to fulfill what they want. Na lakini kama tutakuwa tunaangalia mifuko, tunaangalia mfuko ya viongozi, itakuwa wanakula na kukunywa, wakitoka wakienda hivyo watacheka tukiwa nao, lakini wakitoka lazima warudishe pesa zao enye walitumia kuwahonga, enye waliwapea, enye walifanyia nini, enye walitumia air transport. Lazima wahakikishe wamerudisha pesa zao zote. Wakenya, ni high time tufunguke macho. Tusiache people with a vision and mission to take our societies far because of those people who have come with 50 shillings. Take that 50 shillings and this vision of this another man, then measure it. Then uangalie ni nini utafaidi. Haja gani ufaidi leo na kesho uendelee kuumia? No need. Tufunguke macho, tuache kutumia, tufunguke tu macho, tufunguke tu macho. At least tufunguke macho, tusichague viongozi kwa ajili wamekuja na pesa. Tuchague viongozi kwa sababu wana maono, because they have a vision and a mission.
Remember, my name is Presenter Jay. If you have not followed us on YouTube at JLaxKE and TikTok at JLax1 au Jonanyonjinekesa, ukifollow zote tashukuru. Kuwa na a great time, lakini fikiria sana jinsi gani utamchagua kiongozi wako. Usichague kwa ajili kiongozi amekuja na pesa. Thank you.